Ni habari zenu. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo tumeweza kufika hapa tena kwenye eneo letu hili hili ambalo kama mnavyoliona mnamo tarehe 29 nadhani tunakumbuka tukio lilitokea, lakini nitake tu kusema mbele yenu kwamba sijakata tamaa na nimeinuka tena upya kwa staili nyingine. Lakini tukiwa katika eneo hili hili ambalo tulipata matatizo ya kuunguliwa na moto, kwa sababu gani? Mimi ni mama, ni mfanyabiashara ambaye nyuma yangu nina watu wengi sana ambao wananitazama, wahudumu. Tulikuwa na wahudumu zaidi mia, tulikuwa na wafanyakazi zaidi ya 200 hapa Shishi Food ya Dar es Salaam. Kwa hivyo kuna ajira nyingi watu wamepoteza. Kwa hivyo tulikuwa tuna deliver mabodaboda ambao walikuwa wanafanya deliver. Nikikumbuka vizuri hata mimi Shishi Food nilianzia kwanza kupika nyumbani. Ndio baada ya hapo nikawa naanza kufanya delivery katika sehemu tofauti tofauti, na baada ya hapo nikapata sehemu ambayo tulikuwa tunakaa na kuanza kuuza chakula sehemu ambayo tunamaanisha location husika. Kwa hivyo sasa, kutokana na changamoto ambayo imetokea na hadha ambayo kubwa naipata kupitia kwa wafanyakazi wangu, simu zimekuwa nyingi, nimeona nisiendelee kusubiri wakati tunaendelea kupambana, nikijikusanya kutafuta chochote ili tuweze kurudisha kwa kujenga tena eneo letu la Shishi Food. Basi ni vema kwa wateja wetu ambao walimisi chakula changu tukaanza kuwahudumia kwa huduma ya Shishi Food Delivery. Kwa hivyo nimekuja kuwatangazia kwamba na kuwaambia kwamba ndugu zangu wananchi wa Tanzania wenzangu, najua Tanzania sisi tuna upendo, tuna mshikamano, sisi ni wamoja. Basi kama matatizo yametokea ndugu zangu ambavyo mnayaona, mimi hayajarudisha nyuma wala kukata tamaa. Mimi ni mwanamke ambaye ninajiamini kwamba ninaweza kufanya. Basi tutaanza kuanzia kesho, Mwenyezi Mungu akijalia, siku ya Ijumaa tutaanza na huduma yetu ya kutoa chakula kupitia huduma ya Shishi Food Delivery. Kwa hiyo ni kupiga simu unaoda vyakula ni vile vile. Kwa hiyo kesho tutakuwa tuna biliani na vyakula vingine, ugali, unajua watu walimisi sana jamani Shishi. Kwa hiyo tunarudisha huduma yetu, lakini kwa huduma ya delivery tu. Kwa hivyo jamani, mimi niseme tu kuwashukuru na Mungu awabariki sana.
Okay. Sawa Shilole, samani, tukio lilitokea muda mrefu, ilikuwa tarehe 29 na leo ni tarehe nyingine.
Sawa, unafafanua.
Labda pengine hii ni mara yako ya kwanza kufika hapa na
Inaumiza. Yani inaumiza sana. Sipendagi mara nyingi kuja hapa. Siku hata njia nimebadilisha. Lakini nitafanyaje? But tutarudi tu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutainuka tena na watu watakuja tena hapa hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaendelea kupambana. Kama nilivyoweza kusema, sikati tamaa na hamna haja ya kukata tamaa. Yes.
Sawa, umefanya tathmini kujua ni hasara gani umeingiza au umepata kutokana na hiki?
Hasara ni kubwa sana, haiwezi kusemeka kwa sababu kama unavyojua imepigwa chini kabisa yote. Kwa hakuna ambacho tuliweza kuokoa kitu chochote. So tumeanza upya kabisa, tumeanza alifu kwa kidole.
Maskini, pole sana.
Yeah, hamna shida.
Tunafahamu ya kwamba kulikuwa kuna wafanyakazi walikuwa wameajiriwa hapa ambao sasa hivi hawana ajira. Hivi jumla tu kwa haraka haraka, kulikuwa na wafanyakazi wangapi ambao tayari wamepoteza ajira kutokana na hiki?
Wafanyakazi hapa kwa Dar es Salaam tuko na zaidi ya wafanyakazi 200 na yeah.
Du?
Kwa pishi, wahudumu, walinzi, bodaboda ambao ndio tunamaanisha watu wa delivery.
Na wote wako nyumbani.
Yaani tuna watu wa usafi, tulikuwa tuna category za watu wengi. Yeah.
Okay, na wao vipi hali zao sasa wanavyoona hiki?
Ndio maana unavyoona hapa nimeona nimeamua kuja na njia nyingine kuliko kukaa nyumbani. Hali ni ngumu jamani, nadhani mnajua. Tunategemea maisha yetu ya Tanzania kama mnavyojua, tunategemea kutoka kupambana kufanya kazi ndio upate kula. Kwa hiyo nikaona ili tusiendelee kuumia, basi ni bora tukaja na Shishi Food Delivery, watu waendelee kupata huduma kama kawaida.
Shishi, kwa kwanza pole sana kwa ambayo amekukuta, lakini baada ya matatizo watu wengi waliamini kwamba hauwezi kusimama tena, kumaanisha hata kuongea hapa na sisi na waandishi wengine mpaka walizusha ume
Asante. Zusha nimefariki, yes.
Kitu ambacho kiliwafanya watu waogope sana. Kwenye hilo wewe sasa unalizungumziaje?
Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa moyo, maana mimi na moyo, Mungu kanipa moyo mgumu wa ujasiri. Hata habari hizo zilizonifikia nilimwambia tu Mungu asante, wamenipa umri mwingi zaidi, kwa sababu Mungu kama anahitaji jambo lake, Yani huwezi kulikwepa, lakini mimi sikati tamaa kama nilivyosema Daimelda, mimi ni mwanamke ambaye najiamini, nilikotoka napajua uzuri maisha yangu, wananchi wengi wanayajua kwa sababu mimi vitu vyangu vingi naviweka kwenye social media. Kuanzia ninapoanza mnaniona nimepitia hapa, nikapitia hapa, nikapita hapa, sijawahi kuwa na kona kona. So naamini kwamba kila kitu kitawezekana na tutarudi kivingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Shilole, nataka pole sana kwanza kwa changamoto ulikutana nayo.
Be. Asante.
Biashara yako ilikuwa ni kubwa sana. Umesema hapo kuna watu zaidi ya 200 wamepoteza ajira.
Yeah, nyinyi mlikuwa mashahidi, si mlikuwa mnakuja hapa?
Inamaanisha investment iliyofanyika hapa ni kubwa sana. Mwenyewe akauliza kwamba kwa kilichotokea Shilole, ina maana biashara yake ilikuwa haina bima kwa ukubwa ulikuwa nao, na kama ulikuwa nao vipi
Of course. Eh? Hayo mambo sidhani kama naweza kuliongelea mambo hayo. Unajua mambo hayo namna hiyo hayahusiani. Na
Okay.
Sawa, Shilole, nafahamu miaka 8-9 nyuma ulianza kupikia nyumbani na ulikuwa unafanya delivery. Leo hii unarudi kule kule. Unajisikiaje kwenye hiyo?
Ni changamoto, lakini changamoto zinapotokea kwenye maisha ya mwanadamu ni kawaida na unatakiwa ukubali kwamba ilikuwa hivi na sasa iko hivi. Kwa mimi nimeipokea, ni moja ya changamoto na ni kitu ambacho kinanipitisha kwenye sehemu kwamba ninatakiwa kufanya hivi ili niweze kurudi kuwa strong zaidi. Kwa hiyo haya ni majaribu na nimeyapita.
Kuna kaka mmoja anaitwa Volcan Dice, yeye anaishi Canada. Alisema kwamba yeye amejitolea hata kulipia gharama, nusu ya gharama ambayo itapatikana hapa. Sijui kama umeshamsikia au umefanya naye mawasiliano.
Hapana, hata sijawahi kumsikia. Yuko wapi jamani, atusaidie. Ndio watu kama watu tunawataka. Mungu anakupa watu. Jamani, sio huyo tu, hata mwingine.
Shilole, kwa kujazia hapo hapo, najua kuna baadhi ya wasanii kwenye baadhi ya mambo, matatizo na vitu kama hivyo. Labda baada ya kupata matatizo haya, ulipata simu kwa wasanii kwa asilimia ngapi ambao walikuwa wanakupa pole, wengine labda pengine kukusupport?
Kiukweli pole nilipata nyingi tu, sio tu kwa wasanii. Nimepigiwa simu nyingi za pole kwa watu wengi sana, Watanzania wenzangu wa sehemu tofauti tofauti, mashabiki zangu ambao walikuwa wananitumia hata Insta direct, wenye namba zangu waliweza kufanikiwa kunipigia. Kwa kweli walinipa pole, namshukuru Mungu. Unajua pole sio mpaka mtu akupe hela. Mtu anaponyanyua tu simu yake kusema jamani Shishi pole, naithamini sana. Yes.
Sawa Shilole, umeongea kuhusiana na delivery. Vipi kuhusiana na kuifufua Shishi Food kuanza tena kazi? Umeshaanza kuwa na tathmini kujua inahitaji tena gharama gani kuifufua upya na njia gani utafanya? Kuna msaada wowote umeahidiwa sehemu yoyote?
Nitarudi tu kwa uwezo wa Mungu kwa sababu kama nilivyosema tunapambana. Kwa hivyo tunaendelea kujichanga na ambao nawategemea ni nyinyi mnisapoti kama mlivyoamua kunisapoti tangu awali mpaka dakika hii. Kwa hiyo tutarudi tu inshallah na eneo litakuwa ni hili hili na tutafanya tena interview hapa hapa ya kuwakaribisha wananchi na wateja wangu kuja kunisapoti katika biashara ninayoiamini ya chakula sana.
Umejizatiti vipi? Kwa sababu sehemu mahali hapa hapa. Kwa hiyo umejizatiti vipi tena usije ikatokea janga kama ile?
Tumejipanga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ataendelea kutuongoza zaidi kwamba tunafanya nini zaidi. Yes.
Sawa, neno lako kwa wale ambao wamefanya haya, lakini pia
Mimi nimewasamehe. Nimewasamehe kabisa. Nimewasamehe na hata wakisikia kama wapo waliona, waambie mimi nimewasamehe na ninawapenda sana.
Huyo anaenda.
Pia hujaathirika peke yako, wengi wamechomewa bila hatia.
Okay. Nazo, asante mdogo wangu.
Moja.
Mimi nimewasamehe, nimewasamehe sana. Lakini kwenye sehemu ya kuathirika, sijaathirika peke yangu, watu wengi wameathirika kama mnavyojua. Lakini ningependa kuomba ndugu zangu wa Tanzania, Tanzania ni nchi yetu ambayo hatuna mahali pengine pa kwenda. Kwa hivyo ningependa sana tuitunze amani. Amani ni tunu ya taifa letu, tushikamane. Mimi najua Watanzania sisi ni tuseme ni wamoja mara nyingi. Tumezoea kula chakula pamoja, tumezoea tukiamka nyumba fulani, aje leo mbona haja hapo, ukagonga ukamgongee mama fulani umeamkaje? Huo ndio Tanzania. Tumezoea kuishi kwa amani, kufurahia. Kwa hiyo tuilinde amani yetu, tuitunze, ndio tunu ya maisha yetu, ili tusiendelee kwenda kwenye kuendelea kuleta matatizo zaidi. Kwa hivyo mimi niseme tu nawapenda wananchi, napenda ndugu zangu wa Tanzania, tuipende nchi yetu ya Tanzania. Bahati nzuri tumezunguka sehemu nyingine, kiukweli sehemu nyingine amani hamna. Nchi yetu ya Tanzania ina amani, tuilinde hii amani jamani. Amani tuilinde, hii nchi Mungu anaipenda sana. Mimi ya kwangu ni hayo tu, na Mungu awabariki sana jamani.